Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo haya maalum ya upangaji wa vipaumbele na uandaaji wa mipango ya maendeleo, yaani prioritization and planning. Natoa pongezi na shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais Ikulu kwa kushirikiana vizuri na uongozi wa taasisi ya Tony Blair, Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa, Taasisi ya Maendeleo ya Uingereza na wengine wote katika maandalizi ya shughuli hii muhimu. Kwa hakika nimepata faraja kubwa kwa taasisi hizi za kimataifa kuonyesha utayari wao wa dhati katika kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kupanga na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo. Nimekuwa nikikutana na viongozi wa taasisi hizi mara kwa mara kwa ajili ya kujadili njia bora za kuimarisha ushirikiano baina yetu. Nachukua fursa hii kutoa shukrani maalum kwa mwenyekiti wa taasisi ya Tony Blair ambaye ni Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza, Mheshimiwa Tony Blair, kwa kuandaa timu maalum ya wataalamu kuja kufanya kazi nasi hapa Zanzibar. Taasisi hii ina uzoefu mkubwa wa kufanya kazi na serikali mbalimbali duniani. Ni dhahiri kuwa tunaweza kujifunza mambo mengi kutokana na uzoefu walionao. Kama mnavyofahamu, serikali imeshaanza kufanyia kazi mambo mbalimbali tuliyokubaliana na viongozi wa taasisi ya Tony Blair na shirika la UNDP. Kazi kubwa ya kubaini maeneo ya vipaumbele kwa maendeleo yetu imeshafanywa kwa njia ya vikao na ziara zilizofanyika katika wizara na taasisi zetu. Kwa hivyo, utoaji wa mafunzo ulioandaliwa kwa siku 4 hizi unalenga zaidi katika kutafuta njia ya utekelezaji kwa kuzingatia vipaumbele na rasilimali zilizopo. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, nimevutiwa sana na jina la mafunzo haya ambalo ni Prioritization and Planning, kwa maana ya uwekaji wa vipaumbele na upangaji wa mipango. Kwa hakika mafunzo haya ni muhimu sana kwetu sisi viongozi, hasa tukizingatia kwamba mahitaji ya wananchi ni mengi na rasilimali zetu ni chache. Kwa hivyo lazima tuwe na mbinu na mikakati imara ya kupanga na kuchagua kipi kianze na kipi kifuate kwa kuzingatia rasilimali zitakazokuwepo. Kama nyote mnavyofahamu, mipango yetu ya maendeleo imeelezwa vizuri katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 hadi 25, mpango wa maendeleo wa Zanzibar wa mwaka 2021 hadi 2026, dira ya maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, pamoja na ahadi za viongozi wakuu pamoja na mipango ya maendeleo ya kimataifa. Mipango hiyo imejumuisha maeneo muhimu yanayopaswa kutekelezwa ili tuweze kupata maendeleo tunayoyatarajia. Hata hivyo, utekelezaji wa mipango hiyo unahitaji mbinu na mikakati imara ya kutoa vipaumbele kwa mujibu wa upatikanaji wa rasilimali na nyenzo tulizokuwa nazo kama nilivyoeleza. Sina shaka kwamba viongozi nyote mliochaguliwa kushiriki katika mafunzo haya mnaifahamu vizuri mipango yetu ya maendeleo ya kitaifa. Viongozi wa taasisi ya Tony Blair na UNDP wameshafanya kazi ya kupitia mipango yetu ya maendeleo na hivi sasa wana uwezo mkubwa kinadharia na kivitendo wa kuyahusisha mafunzo haya na mipango yetu hiyo ya maendeleo. Nafahamu kuwa walipita katika wizara zenu kukusanya taarifa na nyinyi ndio mliowapa. Sina shaka kwamba mjadala utakaoendeshwa utakuwa mzuri, kwani kila upande utakuwa unafahamu kinachozungumzwa na kujadiliwa. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, moja kati ya eneo ambalo nimeziomba taasisi hizi za Tony Blair na shirika la UNDP zitusaidie ni eneo la utekelezaji na ufuatiliaji wa mipango ya maendeleo. Nimehisi kuna haja ya kuwa na kitengo maalum ndani ya serikali kinachoshughulikia ufuatiliaji wa utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo, yani delivery unit. Kasi yetu ya kufuatilia na kutekeleza mambo tunayoyapanga na yenye kutolewa maagizo ni ndogo sana, takriban katika ngazi zote. Hivyo naomba niwe wazi kabisa kusema kwamba bado sijaridhishwa na utekelezaji wa mipango ya serikali. Mipango inataka uharaka wa utekelezaji, inataka maamuzi ya haraka na inataka ufuatiliaji. Ni kwa sababu hii basi nimewaomba wenzetu hawa pamoja na taasisi nyingine watusaidie katika kuunda kikosi kazi maalumu chini ya Ofisi ya Rais ambacho tutakiita Delivery Unit, Presidential Delivery Unit. Kazi ya kikosi hicho itakuwa ni kufuatilia utekelezaji wa maamuzi tunayoyafanya kwa pamoja. Taratibu za kiutendaji bado zimegubikwa na urasimu. Tumejenga utamaduni wa kuoneana muhali na baadhi ya sheria zetu ni za zamani kiasi kwamba hazijakidhi mahitaji, hasa pale tunapotaka kufanya maamuzi ya haraka. Mara kadhaa nimeshaagiza tuharakishe kufanya mapitio ya sheria na kuchukua hatua za kuzifanyia marekebisho kwa kupitia taasisi husika. Katika vikao vya utendaji ninavyovifanya nanyi, inabainika kwamba bado haijatekelezwa swala hili ipasavyo. Vile vile tunashindwa kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kwa sababu hatuna utamaduni wa kutayarisha maandiko ya miradi, hata kwa miradi ambayo mashirika ya kimataifa yanatoa misaada kwa nchi mbalimbali. Matokeo yake, taasisi zetu zimekuwa tegemezi ya fedha za bajeti. Katika kipindi hiki ambacho makusanyo yetu yameshuka kwa kasi kutokana na athari za maradhi ya Uviko 19, viongozi mmekuwa mkilalamikia au mkilalamika kuhusu kuingiziwa fedha na serikali bila ya kuja na mbinu mbadala ya kuzitafuta. Tukumbuke kwamba sisi ndio viongozi, tuna wajibu wa kuwa wabunifu katika kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili. Rai yangu ni kwamba tutumie vizuri taaluma tutakayoipata katika mafunzo haya kwa kupanga vizuri mipango yetu ya maendeleo na kuwa na njia bora ya kuitekeleza. Tuongeze ubunifu katika kupanga na kutekeleza mipango yetu kwa mujibu wa vipaumbele vyetu. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, nimefurahi kuona kwamba mafunzo haya yatatolewa katika maeneo ambayo yamepewa kipaumbele na serikali. Kama ilivyoelezwa hapa, maeneo hayo ni uchumi wa bluu, ikiwemo sekta ya utalii, miundombinu pamoja na huduma za jamii. Sekta zote zilizomo katika maeneo hayo ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Ni matumaini yangu kwamba nyote mtashiriki kikamilifu katika mijadala iliyoandaliwa na kutoa michango mbalimbali. Nategemea kila mmoja atakuwa na ari na hamasa ya kuchota taaluma itakayotolewa katika mafunzo haya ili kwenda kuitumia katika sehemu yake ya kazi. Katika mafunzo haya naagiza kwamba kila anayepaswa kushiriki katika mafunzo haya awe anashiriki kikamilifu tangu mwanzo hadi mwisho. Ndugu viongozi na washiriki wa mafunzo haya, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani kwa mara nyingine kwa waandalizi wa mafunzo haya. Vile vile natanguliza shukrani zangu kwa watoa mada mbalimbali kwa kukubali kubeba jukumu hilo na kuwa tayari kubadilishana uzoefu na washiriki wa mafunzo haya. Natoa shukrani zangu kwa mara nyingine tena kwa taasisi ya Tony Blair na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa kwa kutuwezesha kuandaa mafunzo haya. Kadhalika natoa shukrani kwa vyombo vya habari kwa kuwa pamoja nasi katika shughuli hii. Endeleeni na kazi nzuri mnayoifanya ya kuwapa habari wananchi juu ya masuala yote muhimu kuhusu maendeleo ya nchi yetu. Namuomba Mwenyezi Mungu aijalie neema na baraka nchi yetu na atupe wepesi katika kupanga na kutekeleza mipango yetu ya maendeleo. Na kutakieni nyote mafanikio katika kufanikisha mafunzo haya. Baada ya kusema hayo, sasa natamka kwamba mafunzo haya ya upangaji wa vipaumbele na uandaaji wa mipango ya maendeleo yamezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.